Kwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Niite Fazulu wa Habari 254, wengine wananiita sauti ya mjomba. Kuna vuta ni kuvute kati ya msanii kutoka nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na producer humu nchini ambaye anajulikana kama Teddy B. Na ikumbukwe ya kuwa Teddy B amekuwa producer wa Willy Paul kwa muda mrefu zaidi. Sasa Teddy B anadai ya kuwa wimbo wa Alikiba ambao unajulikana kama Top Notch ambapo amemshirikisha Marioo iko na vionjo vya mziki ambao aliutayarisha. Ni mziki ambapo Willy Paul amemshirikisha Marioo, ni wimbo ambao unajulikana kama Nana. Sasa anasema kuwa producer wa Alikiba alisample beats za Nana na ndio akazitumia kutengeza huu wimbo ambao unajulikana kama Top Notch. Lakini pia ukisikiza kwa undani unapata kama kuna vionjo ya Nana ambavyo vimetumika katika wimbo wa Top Notch mahala Alikiba amemshirikisha Marioo katika EP yake. Kwa hiyo ni kivumbi na jasho. Teddy B anasema kuwa anataka haki yake na Alikiba pia hajatoa taarifa kuhusiana na hali hii. Hiyo bado tunasubiri kuona kile ambacho kitafanyika ama hatua ambazo zitachukuliwa na producer Teddy B kutoka Kenya ambaye anadai ya kuwa wimbo wa Top Notch wa Alikiba ni beats ambazo zimekuwa sample ama vionjo vya beats kutoka kwa nyimbo ambayo producer huyu alitayarisha. Ni wimbo ambao unajulikana kama Nana ambapo Willy Paul amemshirikisha msanii ambaye anajulikana kama Marioo kutoka nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilipata nafasi muru wa kuongea na producer Teddy B kutoka Kenya kwa njia ya simu na alikuwa na haya ya kusema.
Hello?
Hello, vipi?
Nzuri.
Naongea na Teddy B.
Aha.
Inakuaje bingwa?
Niko salama.
Kwa majina naitwa Fazulu wa Habari 254 TV.
Mhm.
Sasa kuna story hapa nilikuwa najaribu kufuatilia kuhusiana na figisu figisu mtandaoni kati yako na Alikiba kutoka nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mm. Mm.
Ya, inasemekana kuwa kwenye wimbo wake wa Top Notch ambapo amemshirikisha Marioo, wamesample beat yako pale ambapo Willy Paul walipiga ngoma na Marioo, wimbo ambao unajulikana kama Nana.
Mhm. Mhm.
Ya, so sijui inakuwaje mkuu?
Hivyo tu vile imeandikwa, I think iko tu loud and clear.
Yes.
But bado tuko na ni kitu yenye si ati ni kitu na handle mwenye ameipost ana hata basis kabisa za information,
Aha. Aha.
so ajui chenye kinaendelea kabisa, ila
Aha. Naam.
hajaandika tu kitu vitu vyake, ameandika tu vitu vyenye viko,
Naam.
lakini tunafuatilia pia na ndo tusiteleze na tupeane information wrong, tunaikimbiza na legal team yetu kabisa ndo to give out information yenye iko right kabisa.
Yes. Naam. Okay.
So just in case of anything nita keep posted too.
Okay.
Yeah.
Sasa in case of any information unaweza nisaidia nayo nione vile kutakuwa, kwa ajili kuna story nilikuwa nafanya hapa kwenye channel yetu ambayo inajulikana kama Habari 254 TV pale YouTube na vile vile Facebook, na unajua iko na following kubwa sana kutoka nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yes.
Sasa watu wanafuatilia, wanajaribu kuniuliza hii story itakuwaje, Alikiba na Teddy B, na hawa watu ukiwaangalia ni mandugu bana, Kenya na nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kweli kabisa, lakini ikifika kwa kazi, kazi ni kazi tu. Pia tukunywe jioni baada ya kazi.
Kazi hiyo inamaanisha kuwa waku kuinform vile walikuwa wanafanya vionjo ama sampling.
Ikifika point kama hiyo, unapata mtu amepost ama ametoa wimbo ya mtu kwa mtandao, inamaanisha kuwa hakukuwa na makubaliano yote kutumia bila ruhusa.
Ha.
Alafu pia unajua pia kwa mziki, hata nikiwa rafiki yako sana aje, siwezi tumia tu kazi yako juu si ni marafiki.
Naam. Ah. Lakini ukiangalia vizuri si unapata kama Nana nini Willy Paul alimshirikisha Marioo, halafu huku ni Alikiba tena na Marioo. Sasa Marioo amehusika mara mbili mzee.
Ni ukweli hata saizi Willy Paul aenda irudie na nani na P Square, bado nitafanya hivyo tu.
Ah.
Unajua ikifika kwa mziki, mwenye ameunda beat na mwenye ameimba hao ni watu wawili tofauti.
Naam. Naam.
Yeah, kuna mwenye ana compose wimbo na kuna mwenye ana perform wimbo.
Ah, aha.
So ni kama saizi wewe ndio uchukue wimbo tuseme hata ya let's say umechukua wimbo ya mtu kama Eddy Kenzo na uende
Naam.
Tumie kwingine, si mwenye aliunda hiyo beat ndo atakusumbua.
Kabisa.
Sasa wewe pengine unaweza badilisha melodies, ubadilishe words, lakini kama ideas zinafanana upande wa nini, upande wa beats, structure ya beats, yule mwenye aliunda beat huenda akakustrike kama akakutoa kwa mtandao.
Mhm. Mhm. Kwa heshima yako pia ningependa kujua katika hii hali unadhani nani ndio wa kulaumiwa? Inaweza kuwa ni Kings Music, Alikiba ama Marioo ama tuseme Kings Music kwa ujumla.
Kwangu mimi simlalamiki mtu yote, nalalamikia tu kazi yangu imerudiwa. So mwenye amerudia huyo ndo analalamikiwa.
Mm.
Huenda msanii ajui alipewa beat ya mwingine, ama maybe msanii alijua akaenda akachukua wimbo yenye wamefanya kwingine akapeleka kwingine.
Aha. Naam.
So at the end of the day kazi yenye imesharudiwa imesharudiwa. Kuihandle kuna legal teams, kuna watu who deal na intellectual property management au advisories, hao ndo mostly wanakuanga na cases kama hizo, cases za intellectual properties.
Aha. Ah.
So kwa sisi tuseme sisi wenye ni members wa hizo ma societies, we usually do complain kwa hizo societies.
Mhm. Yes.
For instance, me, I'm a member of kuna kampuni inaitwa IP Management Advisory Services.
Naam.
IPMS.
Mhm.
IPMS. Hiyo kampuni ina deal tu na mambo ya intellectual properties, copyrights na vitu kama hizo.
Okay.
Yes. Sasa mimi nilijilalamisha pale nikasema, hii wimbo ndo hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, ndo siku zote tulikuwa tunazifanya hivi, hao wameenda wakairudia hivi.
Mm. Mm.
Sasa hao wakaniambia, wakaniadvise, enda itoe kwanza, kisha hii strike, alafu tu deal nayo nje.
Mm. Mhm.
Kama tutaelewana na tutakubaliana vile inafaa kuwa, then sasa itakuwa story ya hiyo hiyo, ita take through some legal process on that.
Mhm. Na kuna uwezekano Marioo pia amekufikia?
Alijaribu kunifikia lakini haiwezi kuwa muhimu sana.
Mm.
Niliwa direct pali penye wanaweza communicate. Unajua sasa kama ushamwaga maji huwezi enda kuambia ule mwenye alikuchotea, unaanza kuambia mwenye ulikuwa unapelekea maji.
Naam. Mm.
Sasa tuseme kama mama amekutuma sokoni na ukaenda ukaangusha sukari ukamwaga njiani, unarudi kugombana na mwenye duka ama unaenda kuexplainia mama?
Hiyo ni lazima upeane explanation kule mbele.
Sasa ndio hivyo. Sasa unaona kama hii IPMS ni mama wangu sasa.
Eh. Mm.
Nikamwambia umenituma na hivi nimefanyiwa hivi.
Mhm.
So nika complain hapo.
Naam.
Unaona sasa yeye Marioo akirudi anarudi sasa kama mwenye duka, ambie mwenye duka nimemwaga sukari, nitaambiaje mama?
Mm. Ah.
Haiwezekani.
Ah.
Pia ati kwa ubaya, mimi sina ubaya wote na msanii wote, yani ati tunagombana ama kufanya hivi, yani tu mimi nitafanya ningeweza kufanya.
Naam. Mm. Okay. Na kwa mantiki hiyo, wewe ukiangalia vizuri unadhani hii inaashiria nini?
Kitu chochote tu yani nafahamu kuwa kitu yote yenye wewe umefanya na mtu atumie bila ruhusa inakuanga pia ule mwenye alikifanya wa kwanza huwa asikii vizuri kabisa.
Mm. Naam. Naam.
Huwa asikii vizuri kwa sababu pia ni rahisi tu ungempigia simu umwambie ile beat yenye uliundia ule ni nzuri. So unaweza tundia kama hii tuimbe. Sasa chukua hii na ukopi na mwingine.
Mhm. Nakupata.
Huwa iko nzuri kwa sababu ni rahisi tu kama ulitaka hiyo beat.
Aha.
Kuna mwenye alikuwa ameunda tu kirahisi ya kuundie pia.
Naam.
Ama unaona vipi wewe?
Nakusoma mzee.
Inakuwa rahisi hivyo.
Nakupata vizuri.
Lakini ukiichukua na uende uchukue ukopi na mwingine, ule mwenye aliunda wa kwanza, the original person of the idea, sana sana wanakuanga hawasikii vizuri, na unaona hiyo hapo ndo nimejipata yani.
Mm. Naam. Ah.
Na sasa kulingana pia hiyo kazi, unajua kama kazi ya Nana ya Willy Paul, pia ni kazi yenye hiyo ya kwanza, hiyo yenye unasikiza ndo final song yenye tulifanya.
Aha.
Tumefanya sessions nyingi, hao wakirekebisha, wakirekebisha. So hawajaiba kwa hiyo pekee yake, wameiba mpaka kwa hizo sessions zingine walikuwa wanakataa.
Mhm. Hiyo ni dangerous mzee.
Wakisema ati badilisheni kidogo ama ongeza hii ama fanya hivi.
Mm.
Sasa kumbe vitu zenye tunatuma sio tufanye marekebisho, pia wanaiba kutoka kwa hizo.
Ah.
Sasa yeye anaenda chini ya maji, pengine anaimba na mwingine.
Mm.
Pengine unajua sasa ni kama wewe uko msanii na mimi niko msanii na mimi nilete wimbo nikwambie na idea. Kumbe pengine idea tulifanya na msanii mwingine kwingine.
Naam. Aha.
Na sasa hivyo ndio inaharibu mambo.
Sasa nimekusoma sana bro, nimeshukuru sana umeshika simu zangu.
Yes.
One of these fine days nitaomba interview na wewe on camera, eh?
Sawa, no worries.
Alafu tuone story itakuwaje, sio?
Sawa baba.
Sasa inshallah Mola kujalie siha njema mzee.
Nashukuru.
Safi. Kwa hiyo ni kivumbi na jasho kati ya Kings Music na producer kutoka nchi ya Kenya ambaye anajulikana kama Teddy B. Teddy B anadai ya kuwa haye bana, mmetumia beat zangu ama vionjo vya beat zangu kutengeza nyimbo ambao unajulikana kama Top Notch. Kwa hiyo ni habari ambazo nazifuatilia kwa karibu, na bila shaka nikipata mengi sitakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254, na vile vile usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi, na vile vile kwenye mitandao mingine ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter, uko ange zaidi kama Habari 254, Michael Weremhusia, Bonga Tube na Fazul Halid. Shukran jidan, marhaba habib, tunawapenda zaidi.